Ameendelea kunilinda. Jina la Bwana libarikiwe. Pia nashukuru kwa uongozi wa kanisa wakiona ni vema niweze kusimama mbele za watu kwa ajili ya kutangaza jina la Bwana. Haleluya. Kwa wale wasionijua majina yangu kamili, jina ambalo liko rahisi sana, unaweza ukaniita Ahadi. Ni jina ambalo liko rahisi kwa kutamka. Amen, amen. Na kwa wahudumu hapa, mimi ni mwimbaji lakini pia ni mwanamuziki, ila leo tumepewa pia neema ya kuweza kulisimulia neno la Mungu. Kwa hiyo bila kukawia, nitaomba wasomaji wawili wa Biblia ambao watatusomea kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14, na mwingine pia ataandaa kitabu cha Esta sura yake ya pili mstari wa pili mpaka 5. Kama wapo watusomee. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14 na kitabu cha Esta sura yake ya pili mstari wa pili mpaka 4. Na tunasimama kwa kuliheshimu neno la Mungu.
Biblia inasema hivi.
Ngoja tusimame kwa kuliheshimu neno la Bwana.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake ni wa 12 hadi 14. Nitaongoza usomi mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ilikuwa wakati alipoendelea kuomba mbele ya Bwana, Eli akaangalia kinywa chake, naye Hana alikuwa akisema moyoni mwake, midomo yake tu kutikisika, lakini sauti yake haikusikiwa. Basi Eli alizani ya kuwa amelewa, naye Eli akamwambia, unalewa mpaka wapi? Ondoa mvinyo yako kwako. Amen.
Amen. Kitabu cha Esta sura yake ya pili mstari wa pili mpaka 5.
Biblia inasema Esta 2:2 hadi 5. Halafu watumishi wa mfalme waliomtumikia wakamwambia, mabikira vijana wazuri watafutwe kwa mfalme, na mfalme aweke wasimamizi katika wilaya zote za ufalme wake, ili wakusanye mabikira vijana wazuri wote kwa Susani ngomeni, katika nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai towashi wa mfalme mwenye kulinda wanawake. Tena wapewe vitu vyao vya utakaso. Naye msichana anayempendeza mfalme atakuwa malikia pahali pa Vashti. Neno hili lilimpendeza mfalme, akafanya hivi. Kulikuwa na Myahudi mmoja katika Susani ngomeni, jina lake Mordekai mwana wa Yairi mwana wa Simeoni mwana wa Kaisani Mubinyamini, aliyechukuliwa kutoka Yerusalemu pamoja na wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli aliyemchukua. Amen.
Amen. Na tunaweza tukakaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes, nataka tujifunze leo somo linalosema acha Mungu ajiheshimishe ndani yako.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno kuu inasema acha Mungu ajiheshimishe ndani yako.
Watu wengi tunapopitia changamoto, kila mtu anakimbilia yule ambaye anamwaminia sana. Wakati wa shida, kila mwanadamu anakuwaka na mtu mwenye anakimbiliaka haraka, akiwa anaamini kwamba huyo mtu atamsaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kweli mwanadamu anaweza kumsaidia mwingine, lakini msaada wa mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake hauwezi ukalinganishwa na msaada wa Mungu kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukusaidia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hata ya nne na ya tano, lakini kitakachofuata atakukimbia. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kama ni mwenye hekima sana atakuacha, lakini hatakuambia na hataambia wengine. Lakini baadhi ya watu anapokusaidia anaenda kujisifia kwa mwingine. Bwana asifiwe.
Amina.
Kalikuja tena nikakapatia kilo 2 ya unga. Tena kalirudia kaniomba na mchele. Nikiwa na maana gani? Nakwambia kwamba kila mwanadamu, kila mtu ako na mtu anayemwamini zaidi. Unaweza kuniaminia mimi na mimi pia napeana confiance yangu kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunachoongea mimi unaniambia sababu unaniaminia, na mimi pia niniambie mwingine sababu pia namwaminia. Naye pia ataambia mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu hawezi akakuchoka unless uende kinyume na makubaliano yenu wewe na yeye. Bwana asifiwe sana. Kila mwanadamu anapobatizwa, hiyo siku ulibatizwa, kuna jambo uwaga unasema ndani ya moyo wako. Na ndio maana wale wanaobatizwa haraka haraka, ibada katikati ya wiki hawawezi wakakosekana. Kwenye maombi ni vipaumbele. Lakini itafika muda hata na ibada ya Jumapili hautawaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walioitwa ni wengi, lakini waliokubali wito ni wachache sana. Amen.
Amen.
Maandiko yananiambia kwamba hakuna aliyeenda kwa Yesu akarudia vile alivyoenda. Viwete waliomkimbilia walipata uponyaji. Vipofu waliweza kuona, viziwi wakasikia. Kwa hiyo shida yako unapelekea mwanadamu, unamvunjia Mungu heshima. Haleluya.
Amen.
Unapopatia mwanadamu first priority, ina maana yule njo namba 1 wako, alafu Mungu anafuata. Ndio maana kanisani zaidi mtu anaweza kuwa mgonjwa na kuna maombi kanisani, anashindwa kufika kanisani, anaamua kukaa nyumbani. Haleluya. Ina maana unaamini ya kwamba Utafanya nini? Utakufa. Haleluya.
Amen.
Na wengine wanajidai kwamba ni Wakristo, lakini changamoto kidogo, anaenda kwa waganga wa kienyeji, anasahau kwamba kuna Mungu anayeweza yote. Twende kidogo kwenye maandiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14. Lakini ukianza tu kuanza hiyo sura yote, kuna hadithi ambayo ni nzuri sana ambayo inatamkwa hapo. Bwana asifiwe. Palikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elkana. Yule mtumishi alikuwa na wanawake wawili. Mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Ana na mwingine alikuwa anaitwa Penina. Kwa bahati nzuri, neema ya Mungu ilimwangukia Penina, alikuwa mtu wa kuzaa kabisa. Lakini Ana hakupata nafasi hiyo ya kuwa na mtoto. Lakini maandiko yanaambia kwamba yule mwanaume alikuwa anawapenda wanawake wake wote wawili kwa kiasi kwamba akipata pesa anapeleka kwa Penina, anamgawia nusu yake, anachukua nusu nyingine anapelekea Ana, bila ubaguzi, bila kusema ya kwamba huyu ana watoto na huyu hana. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya wanadamu, kila mwanadamu huwaga anatamani awe juu kuliko wengine. Tunaweza tukaa kanisani leo, tunakaa tunatulia, haujui ni nini mwenzako anafikiria juu yako. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa hapo anatamani kila siku uwe chini yake, maana ni kawaida ya wanadamu. Na pia ilitokea kwa Penina na Ana. Kila mara Penina anaenda kumdharau mwenzake sababu hana mtoto, anamwongezea na matusi juu. Unajua, ukikuwa na wanawake wawili, tuliona ile experience kwa ndugu zetu ambao kuna wanawake wawili, bahati mbaya tu upatane huyu ndo anazaa kwanza, mapendo yote ya baba itaenda kwa yule mwenye ako na watoto. Bwana asifiwe. Alafu kingine, sababu huyu anaona amependwa sana, ataamua kufinya sababu huyu hauna mtoto. Akifika, wewe kazi yako ni kukula tu, mtoto ah. Na hakuna kitu kinachouma kama wakwambie kitu ambacho kinakusumbua kwanza wewe mwenyewe. Ni kama kukamata kidole unaweka tena kwenye kidonda cha mwingine. Bwana sifiwe. Mtu mwenye ukimwi ukimwambia kama ako na ukimwi unamuumiza. Mtu ambaye ni mlemavu ukimwambia ni mlemavu unamuumiza. Bwana sifiwe.
Amen.
Hata wewe shida yako ambayo uko nayo, hakuna mtu ako perfect 100%. Kila mtu ako na mapungufu yake. Ndio maana kuna wafupi, kuna warefu, kuna wembamba, kuna wanono, kuna weusi, wekunda, ili tuwe tofauti. Kwa hiyo kama wewe ni mwekunda, usinitusi sababu ya weusi wangu. Bwana asifiwe.
Amena.
Maana sio mimi nilitaka niwe hivi. Kwa hiyo Penina pia alichukua advantage wakati mzee anaenda na anaendea mwenzake. Ilikuwa ikimsumbua sana Ana. Sio kwamba hapakuwa na waganga wa kienyeji ambao angewakimbilia, lakini nikisoma maandiko inaniambia kwamba Ana kuna siku alijituma kuendea waganga wa kienyeji, lakini maandiko yananiambia kwamba kila mara Penina anapomkujia Ana na maneno ya kejeli, Ana alikuwa anaenda kanisani. Haleluya! Kila mara wanapomkwaza anaona hata niambie mzee wangu hana cha kunisaidia. Tunaweza tukaoana wengi, tunaolewa wengi, lakini hatutakuwa sawasawa. Ndio maana kuna wale kuna watoto wa 10, mwingine watoto watano, mwingine mmoja na mwingine hana kabisa. Ana alielewa kwamba changamoto zake zote ambaye anaweza akazitatua ni Mungu peke yake. Lakini shida kwa Wakristo wetu wa siku hizi, changamoto zetu wanaoweza kuzitatua ni wanadamu wenzetu. Bwana asifiwe. Hauamini ya kwamba Mungu unayemtumikia aliyekuumba ana uwezo wa kubadilisha kila jambo katika maisha yako. Ndio maana kuna wengine saa hizi tunavyoongea, hata mchungaji wake anampatia heshima kubwa zaidi hata ya Mungu. Mchungaji akiingia apanguziwe viatu, aogeshwe miguu. Bwana asifiwe. Baba mchungaji akija kanisani, watu wote wanasimama kwa kusoma neno, wanawake wanakaa. Ina maana mnampatia heshima mchungaji, Mungu mnamwacha nyuma. Haleluya. Heshima ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake inaweza ikaisha, lakini Mungu akiamua ajiheshimishe ndani yako, wewe kwanza utapata heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Ana alitembea kanisani kwa muda mrefu, lakini sababu muda wa Mungu ni muda wa Mungu, haombe shauri kwa mwanadamu. Sio kwamba alikuwa msikilize, lakini alikuwa anaacha kwanza apitie kikombe chake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa na shida inashindwa kutatuliwa, sio kwamba Mungu hakujui, anaacha kwanza wanadamu wapate cha kusema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaacha kwanza watu waseme, ili atakaponyamaza naye aseme sasa. Ilifanyika kwa Ana, anaenda kanisani, anarudi, akienda hospitali mwezi mmoja unaokuja, anaambiwa hakuna kitu. Akirudi nyumbani, mwenzake anamsubiri, ehe, nilisikia ulikuwa hospitali, mambo ikoaje? Anashindwa tajibu nini? Bwana asifiwe. Unajua mwangaza haianze kutokea ndani ya nyumba, inaanziaka nje. Ndio maana habari zako hauzijui, lakini kuna watu wanazijua huko nje. Bwana asifiwe. Unapopiga hatua, kuna mtu anapiga hatua tatu akikutangulia, angalia utafanya nini. Mpaka ilifikia siku ambayo Ana akaamua kwenda kanisani, anaomba lakini maneno hayatoki.
Mpaka kuona na mwangalia naambia unalia nini? Ni wazimu ama ni nini? Analia tu. Amen, amen.
Amen.
Anashindwa aseme nini? Ameomba, amechoka, hakuna majibu, mpaka maneno yanakuishia. Ukiona bado ungali na muda wa kusema shida yako kwa mtu mwingine, haijakuwa shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwenyako na shida asemaki, lakini kama bado ungali na muda kuisema, haijakuuma. Ana alikuwa akiiongea, anaomba kila siku. Ilifikia wakati neno zikaisha, shida ikamfikia sasa, ikamgusa. Anafika ni kilio. Lakini kumbe hata majibu yetu ya mahitaji yetu inaweza ikatokea pia kupitia kinywa cha watumishi wa Mungu wanaotuongoza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa kanisani ambayo hautawahi kumheshimu mchungaji wa hiyo kanisa, na pia usitamani kupata baraka kupitia chini ya uongozi wa huyo mchungaji. Amen, amen.
Amen.
Unapokuwa chini ya uongozi wa mtu, wewe percentage kubwa ya suluhisho ya tatizo zako ziko ndani yake. Amen.
Amen.
Tulikuwa kwenye maombi jana, tukasema tuambie kanisa ya kwamba tunashindwa kupata majibu ya mahitaji yetu sababu tunashindwa kuwaheshimu wanaotuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi wako ni sawa na mzazi. Mzazi wako awe mfupi, awe mrefu, awe mwembamba zaidi yako, awe mweusi kukuzidi, ni mzazi tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mzazi wa kiroho tunayekuwa naye kanisani ni mchungaji anayetuongoza. Na kuna wakati mwingine tukafundishwa kwenye maombi mahali pengine, wakatuambia kiongozi usiyemheshimu unapokuwa na shida, kama unajua unamsemaga vibaya community, usikuja kuombee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unajua unaniongeaka vibaya penye siko, alafu ukikuwa na shida unakuja tena kwangu nikuombee, usikuje. Mikono anayoinyosha juu yako sio baraka, bali ni laana tena zaidi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jibu la Ana Mungu alikuwa nalo, lakini kupitia kinywa ya mtumishi wake. Sio kwamba kuhani alikuwa hajui kwamba Ana hana mtoto, lakini Mungu alikuwa hajaruhusu. Lakini Mungu alipotaka kujipatia heshima ndani ya Ana, wakati Ana analia, kuhani akamwambia, na utendewe sawasawa na haja ya moyo wako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na shida, unapeleka wanadamu wanashindwa kusaidia. Acha Mungu apate pia nafasi. Acha Mungu ajidhihirishe ndani yako. Unajua Mungu anapokufanyia jambo, kama kuna mpagani aliyekuwa na kudharau, atakuheshimu wewe na Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Sitaki tukae sana. Kwa hiyo acha nikwambie kwamba Kujiheshimisha ndani yako, kwanza utukufu utamrudia yeye, lakini pili utapata heshima maradufu kwa wanadamu wenzako. Amen.
Amen.
Kama tunajua mtu anayeitwa Esther alikuwa mtu wa chini sana, na Mungu wake alikuwa anadharauliwa, lakini wakati Mungu aliamua ajiheshimishe ndani ya Esther, alimpatia ndoa ya heshima ambayo hakuna mwanamke katika nchi hiyo aliyeweza kumdharau tena Esther.
Amen, amen.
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 Daudi alikuwa mtu kudharauliwa katika familia. Walikuwa wanampea kazi za kudharauliwa, kuchunga kondoo. Lakini Mungu alipoamua kusema wacha nijitukuze kupitia kijana huyu, Daudi aligeuzwa kuwa mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Heshima ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake ni ya muda tu mfupi. Leo niko manager UNV, kesho nitatolewa kuingia mwingine. Amen.
Amen.
Cheo ambayo uko nayo popote ulipo utatoka na mwingine anachukua. Maana pia sio wewe wa kwanza kuchukua cheo hicho. Lakini heshima ya Mungu kwa mwanadamu ni heshima ya milele. Amen.
Amen.
Unajua kuna vitu zingine Mungu anatufanyia ili tu watu waamini kwamba Mungu yuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Magonjwa yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Shida inayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Matatizo yako inayokusumbua, ukipiga magoti uambie Mungu, shida yangu ni hii, nataka unisaidie. Maandiko yanasema kwamba tukiwa na imani hata kama punji moja ya mchele, tunaweza tukaambia mlima uhame. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa tunashindwa kupata majibu ya matatizo yetu, percentage kubwa sana tunachangia wenyewe. Sababu ukiangalia maisha yako jiulize, nilikuwa nakuwa na shida hii, ni mara ngapi nimemuonesha Mungu, nimeweka mbele za Mungu? Amen, amen.
Amen.
Kila mtu ako na background yake tofauti. Naweza nikawa hapa unaniona leo, aujue nilikuwa aje miaka 5 iliyopita. Amen.
Amen.
Lakini Mungu akiamua kujipatia heshima ndani yako, haangalii ni mangapi uliyafanya nyuma. Haangalii ni wapi mangapi machafuko ulikuwa nayo huko nyuma. Wanadamu walikuwa wanakuita malaya, wacha wabaki kuita malaya, wewe unajua uko vipi na Mungu wako. Wanakuita mchawi, sema sawa. Kama haujui uchawi wowote, unajua ni uchawi gani wanaozungumzia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu akikuita mchawi, pengine alijaribu kukuroga akashindwa. Haleluya.
Amen.
Watu wanaokuwa na muda mwingi sana wa kusema maisha ya wengine ni watu ambao hawana kitu cha kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
So anaona sina cha kufanya, acha nijipatie shughuli nifuatilie huyu mtu kwa bure. Anakulinda kwa bure. Huyu mtu anaamua kujipatia kazi ya kuona kuchunga. Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika shida zetu na katika matatizo yetu tuache Mungu ajipatie heshima kuliko tutafute heshima kwa wanadamu. Hata mama yako akupende vipi, ipo siku atakufa. Hata baba yako akupende vipi, ipo siku hatakuwa. Hata mzee yako, bwana yako na mke wako mpendane aje, kuna siku mmoja wenu ataacha mwingine. Unapopitia changamoto kama hizo ndio utajua kwamba kumbe kimbilio wa kwanza ni Yesu. Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Nataka ujiulize, Yesu unampatiaka nafasi ya ngapi katika maisha yako? Unapogonjwa unapata je wakati hata dakika mbili akwambia Mungu, kabla niende hospitali, Mungu nikumbuke? Ama akili na focus tu kwenda village tu. Unapokosa kazi, ni mara ngapi huwa unapiga magoti kwambia Mungu nisaidie, sitaki nibaki hivi? Ama akili yako inakwambia niko na rafiki yangu atanisaidia. Unapopitia changamoto, ni mara ngapi unapata muda wa kumuonesha Mungu? Ni mara ngapi unapata muda wa kushuka na kuambia Mungu, shida hii inanifikia, nifanye nini? Ili usikie mawaidha kutoka kwa Mungu. Shida kubwa kwa Wakristo, tukikuwa na shida unaaminia ndugu yangu, rafiki yangu, kaka na dada yangu, unashindwa kujua kwamba hata yule mtu kama Mungu hajaruhusu akusaidia hawezi akakusaidia. Wakati tunapotia wanadamu kipaumbele, Mungu anatuacha na tuangalia, wacha nione watasaidiana vipi. Bwana asifiwe. Wakati unapoacha Mungu unakimbilia mwanadamu, Mungu pia anakuacha. Unaenda kwa mganga wa kienyeji sababu ya kosa mtoto, utampata, lakini utakuwaje na huyo mtoto? Bwana asifiwe. Unapoendea mganga wa kienyeji, nataka kazi, atakusaidia kazi upewe, lakini utakuwaje unapokaa katika hiyo ofisi na unajua kuna mahali nilipitia ili nikae hapa? Haleluya.
Amen.
Lakini kama ulimwendea Mungu akakusaidia, hata kama ni kazi ya shilingi 500 utaikula na furaha, maana unajua sina deni na mtu, sina sheria yoyote juu ya hii kazi. Ni wengi duniani saa hizi wana utajiri wa kutupwa, lakini hawana muda wa kukula kwenye pesa zao. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mimi nazaliwa Bukavu, Kongo. Iko siku nilikuwa natoka shule, kuna mzee mwingine alikuwa na gari yake. Kwetu ni matope kabisa, mvua inanyesha kwanza asubuhi mpaka kesho asubuhi. Twenda shuleni kwa matope na mvua, unarudi tena ni mvua iko inanyesha na matope kabisa. Bwana asifiwe. Sasa siku ingine tunatoka shule tunapita, kama kuna mwanajua Bukavu, tunafika Edape tunapita.
Gari kapita ikaturushia maji. Kulikuwa sisi tulikuwa tunasoma troisième secondaire, kulikuwa alikuwa anasoma sixième. Akasema, wewe unaturushia hiyo maji juu uko na gari, hata sisi tutakuwa kama wewe. Ule mzee akapiga break, kuja kaita watu, kijana ulisema nini? Kijana akasema, mzee nisamehe, lakini ona vile ulitufanyia. Kaambia ndugu yangu, hata siku moja usiwahi tamani kuwa kama mimi, maana hata mimi natamani nikuwe kama wewe. Bwana sifiwe. Akasema, na kama nimeamua kuambia hivi juu sitaki ukuje kufa kama mimi. Akatoa kofia hapa, kunaoza hapa. Akasema hii gari kama nitembelea leo inatoka huku. Akavaa kofia akatoka kaenda. Bwana sifiwe. Kuanza siku hiyo hata ilikuwa nakuwa kama siku jo nipatie lift siwezi panda. Kwetu ni matope kabisa. Kwa hiyo ukipata mtu anakwambia kwa hapana nikufikishe, ni neema. Lakini mpaka naona kwanza kama nakujua kabisa, nimewahi kuona tunaishi community moja, nitapanda. Lakini kama hakuna nakwambia sawa, nitakuja tu, acha na karibu niko hapa hivi nafika hapa. Bwana sifiwe.
Amen.
Ilikuwa kwa nini? Huyo bwana alitamani heshima kutoka kwa wanadamu wenzake. Amen.
Amen.
Shida ni kwamba hata Wakristo tunashindwa kuamini kwamba Mungu anaweza. Lakini tunapomwachia Mungu achukue nafasi ya kujifanyia kazi katika maisha yetu, hakuna siku tutadharauliwa, hakuna siku utatukanwa, hakuna siku utalala na njaa kwako. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Matajiri wapo wanakula zao, lakini hata wewe kwako jioni jiko inawaka. Bwana sifiwe.
Amen.
Hata wavae nguo za aina gani, haujawahi tembea uchi. Kama Mungu anakusaidiaka kuanza mwanzo ya mwezi mpaka mwisho, unapata nafasi ya kuingia kanisani, unatembelea pikipiki, unapanda gari. Ukipiga hesabu wangapi wanakufa kwenye maajali? Lakini unapokuwa na shida kidogo unasahau Mungu, unakimbilia wanadamu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka tusimame kidogo. Ambia Mungu, nataka ujipatie heshima ndani yangu. Kama ulivyotumika na Ana, nataka utembee na mimi. Kama ulivyofanya kwa Esther, nataka ufanye pia kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu alifanya kwa Yusufu, ambia Mungu afanye kwako pia. Una ndoto nyingi ambazo unaziota na unatamani ufikie ndoto zako, lakini sababu unamwacha Mungu nyuma, inakuwa vigumu kwako kufikia ndoto zako. Una maono kufanya mambo makubwa, lakini kipaumbele unatumainia ndugu yako mwenye yako Marekani, unatumainia ndugu yako mwenye Kongo ama Burundi ama wapi, unaacha kumtumainia Mungu. Lakini nataka uambie Mungu, unisamehe maana nilikuwa nikikuacha, lakini kuanza leo nataka tutembee pamoja.
E rafiki, shaka zako zipeleke kwake Yesu aliye mwamini.
Ninaamini, ninakuamini Yesu, naamini, ninaamini, ninaamini, ninakuamini Yesu, naamini, ninaamini, naamini neno lako. Funga macho yako, tafakari ni wapi ulipoacha, ni wapi, nafasi gani unayompatia Mungu, alafu mwambie Mungu, naomba nitembee tena na wewe, naomba uchukue nafasi ya kwanza. Ninapokuwa na shida nikuone kwanza, ninapokuwa na changamoto nikuone kwanza, ninapokuwa katika hali ngumu nikuone wa kwanza. Maana hakuna aliyeenda kwa Yesu akapata haya. Karibu kwa maombi.
Baba yetu uishie mahali pa kuinuka.
Baba unisaidie.
Wewe ni Mungu unayestahili.
Baba unisaidie.
Wewe unatosha, unastahili.
Unisaidie niweze kukupatia nafasi ya kwanza katika maisha yangu.
Nimekuwa na lengo mioyoni mwetu,
Unisaidie
na ndio kwa maana Bwana
ili niweze kukupa nafasi ya kwanza katika maisha yangu.
Nikisema Mungu unisaidie na unirehemu na kuniosha.
Kama tungelijua ni mangapi unayotuvusha, tungejua ni mitego mingapi inayotegwa kwa ajili yetu.
Bwana, naomba
Kuna watu waligonjwa kichwa na wakakufa,
isiwe mimi kujiheshimisha mbele ya binadamu, bali Bwana,
lakini Bwana, kama tuko wazima ni neema yako.
wewe Bwana uonekane ndani ya maisha yangu, kwa maana sistahili
Unisaidie katika shida zangu, katika wakati wangu mgumu, katika changamoto zangu, nisiweke wanadamu mbele, bali Bwana uwe wa kwanza katika maisha.
toshi mbele zako, Naomba Bwana unipatie roho na upendo wa kukupenda ili nikufuate,
Uwe wa kwanza katika maisha yangu.
kwa maana nisipokuwa na upendo wa kukupenda e Jehova, na nisipojua ile kizizi ya upendo wa ukweli kwako Jehova, wala siwezi nikakufanya kipawa mbele Bwana, lakini nakuhitaji Mungu wangu, ili uwe kipawa mbele Bwana, kama vile kijana yule Bwana ambaye aliona kwamba wewe uwa kwanza ndani ya maisha yake, kwa maana ulimpatia upendo wako
Bila wewe kazi yangu haiwezi kunisaidia. Bila wewe biashara zetu haziwezi zikatusaidia.
mpaka akakufanya kipaumbele.
Bila wewe elimu yetu haiwezi
Hata mke wa Potifari alipomtamani aliona kwamba istahili mbele zako, akasema nawezaje
Bila wewe elimu yetu haiwezi ikatusaidia. Bila wewe familia zetu haziwezi zikatusaidia.
Alivumilia mateso.
Bila wewe hata wazazi wetu hawawezi.
Mwisho Bwana uliziririka ndani ya maisha yake.
Shida ni kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Ndiye huyo upendo, na nisipofunzwa na wewe Bwana,
Tunaangamia kwa kukosa maarifa.
na unipatie upendo na
Lakini leo tumejifunza ya kwamba heshima yako inadumu milele.
yule Bwana mtumishi wako
Tusaidie Bwana, tukupatie nafasi.
Ukamwambia enendeni Bwana, Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anatembea tembea akijifunza maandiko, akisoma, lakini hakuelewa.
Tusaidie Bwana, tukupatie.
Lakini Bwana huyo mtumishi alipomuuliza, yale unayosoma wayaelewa? Akamjibu, nitawezaje kuyaelewa nisipokuwa na mtu wa kunielewesha? Bwana, ninaomba unieleweshe. Ninaomba Mungu kwa kipaumbele ndani ya maisha yangu, unisamehe kwa maana mimi ni mkosefu mbele za uso wako. Jehova, acha Bwana ujiheshimishe.
Baba, asante kwa neema yako.
Acha Bwana nione neema yako.
Asante kwa neema hii.
Acha nione nguvu zako ndani ya
Asante kwa neema hii.
Solomoni akasema, Mungu, sina cha kukuomba isipokuwa akili ya kukutumikia, kwa maana umenipatia ufalme,
Asante maana umekuwa nasi. Umeona ni vema tujifunze leo. Umeona ni vema leo tuweze kuelewa ya kwamba wewe unastahili kuwa wa kwanza.
Siwezi endelea kuongoza na sina.
Asante kwa kibali hiki ambacho umenipea tena leo
Bwana, na mimi ninaomba tena akili mbele zako ya kuweza kutafakari kila sana, kila dakika neno lako.
kusimama mbele za watumishi na wajakazi wako. Mimi ni vile mdogo sana, lakini Bwana umeona tena ni vema niwe mahali hapa.
Awe ni Mungu unayetosha, unastahili, usingelikubali kutuachia.
Neema hiyo niliyoipata leo kusimama mahali hapa itembee katikati ya mkutano, itembee kwa mama mahali hapa, itembee kwa baba mahali hapa, itembee kwa kaka na dada mahali hapa,
Wako ni nguvu zako. Sisi ni wazuri kuliko wale, bali neema yako ina maana kwamba neno hili na shaba ndani ya mioyo
tembea pamoja nasi
ndani ya mioyo yetu
katika yote. Bwana utushike mkono
yule ya kutubadilisha.
Katika yote. Bwana utushike mkono.
Ubariki mkufunzi wa leo,
Asante kwa neema hii,
kila ndugu aliyefika mahali hapa,
asante kwa ajili ya siku ya leo.
wako uonekane na nguvu zako. Asante Mungu.
Naamini ya kwamba neno hili litaenda kubadilisha maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Naamini ya kwamba neno hili litaenda kubadilisha fikra za mtu mmoja mahali hapa. Asante maana Bwana umeona tu tuwe mahali hapa kwa ajili ya kupata ujumbe huu mfupi. Neema yako ikatusaidie, utujazie tena nguvu zako, isiingie na kutoka, bali Bwana itujenge katika maisha ya kiroho kama vile kimwili.
Oh, yes.
Tunakuja kwako, tunataka ukatawale maisha yetu, tunataka ukayaongoze maisha yetu.
Yes.
Kama wewe ni Mungu uliyetuita mahali hapa, tunataka ufanye kazi katika maisha yetu. Kila atakayejaribu neno hili, wacha ushuhuda ndani ya kinywa chake, wacha ushuhuda ndani ya moyo wake.
Oh, yes.
Neema hii naiomba katika jina la Yesu, amen. Acha Mungu atubariki. Amen.